E bana, mechi imemalizika, Young Africans ushindi mnono goli 3-0 dhidi ya Singida Black Stars. Niko na LINAH Yanga hapa. Bana, inakuwaje?
So good, I'm perfect good. Nothing I can say about Yanga, but I'm perfect good. I have enjoyed seeing my mtoto scoring. Yeah.
Nani amesema?
My mtoto kwa sababu OKELLO, mimi ni mshangazi wake.
Mtoto ni mtoto gani unamaanisha?
So Yes.
Mshangazi wa OKELLO. Eh, bana, niko na mshangazi wa OKELLO hapa.
Yes. Speaking indeed, nilisema before nikasemaje, speaking of the age namzidi OKELLO, so it's better mimi niitwe mshangazi wa OKELLO wa bilionea wa Chiaya ambaye namtunza nani? OKELLO. It's what I've enjoyed, nimeenjoy yani magoli very perfect. OKELLO amewaka vibaya mno. When you start speaking about my husband to be, you cannot finish. Yeah.
Eh, bana sawa. Mechi imemalizika lakini watu wanasema mtani ni kama kakaa kileleni kama status ya WhatsApp hivi. Wewe unasemaje?
Even the status it has viewers, lakini yeye hajafikisha hata 24 hours and unfortunately enough, isivyo bahati katoka kileleni. What we are expecting, ligi bado ni mbichi sana, kila mtu ashinde mechi zake, kila mtu ashinde mechi zake, no compromise, hakuna masuala ya kumpelekea leo video, kila mtu ashinde mechi zake.
Wanasema Chama anawasha moto sana kule, hakutishi.
Amecheza Chama. Speaking of Chama, even in you, you are a footballer, you are an analyst. Speaking of Chama, amecheza misimu mingapi? Almost like misimu mitano yuko kwenye ligi ya Bongo, lakini hajawa na ile consistency ambayo OKELLO anayo. Ndo amesajiliwa dirisha dogo. OKELLO ana magoli 9, yuko kileleni pale, anaongoza na Dube. What can you categorize Chama in simple calculation? Hamna mchezaji hapo, taka taka tu hiyo.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Yanga msimu huu bingwa tena mara 5 mfululizo.
It's what we are expecting and I can speak in football. Tuongelee uchambuzi ki football. Sisi ni mabingwa, yep. I accept that, lakini kwenye ubingwa wetu, speaking of msimu unaokuja, inabidi tufanye usajili. Yeah, we should do tufanye usajili ambao is really, Ukiangalia nao amna second 11 is no, inayumba kwa Yanga. In short, inayumba. So next season, sisi ni mabingwa, yes, is what I'm accepting. Lakini amna dirisha kubwa linakuja. We should do the registration so that we can reach to our final destination which we are expecting. Yeah.
Wanasema una mechi na Azam bado, na TRA, na JKT.
Usichokijua Azam anawakaziaga Simba.
Ila Yanga?
Ah, familia.
Yanga na Azam familia.
Ah, familia kama tulivyojipigia Rusingida hapa. Wai, familia.
Kwamba unaweza kusema leo mlikuwa mnapiga familia, mlikuwa mnacheza kwa pamoja.
Ah, familia huru tumetuona familia tumeruachia, tumemnunua Metacha, tukamnunua golikipa wa pili. Yaani waogopa, tumemnunua Metacha wakaona haitoshi. Wakatuingizia na mwingine tumemnunua. Oh, what a match. What a football. I've enjoyed, yani familia tumesha mpiga zetu. We are concentrating with other matches.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba kile ambacho watu wanasema Singida na Yanga mnaachiana kiko sahihi.
Kiko sahihi. 100 perfect sahihi. Yeah.
Bwana, kushukuru sana LINAH.
Okay.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.